That's a question we need to ask ourselves.
Na kwingineko, wakazi kaunti ya Kakamega wamejitokeza na kumtetea Rais William Ruto kuhusu matamshi yake kuwa kuna ufisadi wa hali ya juu bungeni. Wakazi hao wamelaumu bunge la kitaifa na lile la seneti wakisema wameendeleza miswada ya kukandamiza zaidi wananchi, hata haswa pale wanapotakikana kujadili maslahi ya wananchi. Aidha, wakazi wanamtaka Rais William Ruto kulivalia njuga swala hilo la ufisadi serikalini na kuhakikisha wote wanaohusika wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria na hata kufikishwa mahakamani.
Kila saa wakitaka kupiga kura bungeni, wanaitana, wanakutana kwa machoo huko, wanapewa pesa ili wapige kura kulingana na vile wenye waliwapatia pesa wanataka. Na mi naunga Rais William Ruto mkono ili hiyo ufisadi ya bunge ishe. Kuna sheria nyingi zinapitishwa juu ya ufisadi, wanapewa pesa, wanapitisha vitu zenye hazitasaidia raia kama sisi. Rais Ruto akitumia security apparatus zake ya Kenya wanaweza kumalizana, kuangamiza ufisadi na ishe. Ufisadi ndio inafanya Kenya haina pesa za kutosha.
Hao watu nasikia hata hawapewi pesa mingi, 30,000 wanapitisha mswada ya kuumiza mimi. So kufikia saa hii rais akisema ati hao watu tuwafanye aje, rais ndiye anachelewa kutoa hao watu. Naye hawezi watoa. Sisi tunangoja election ifike na hatutasahau raundi hii. Sababu hata wengine wanapewa 30 wana complain atupatie 40. Na rais ndiye anapeana hiyo pesa. So rais akija anajaribu sisi imani. Rais kusema ya kwamba ati hao watu ni wafisadi, rais asijaribu imani yetu. Rais angoje time yake. Hata tuliomba walete people tumchangie yeye atangulie kwenda.
Rais mara ya kwanza yeye ndiye alianza kuhonga wabunge ili waweze kupitisha miswada za kuweza kugandamiza wananchi wa Kenya. Sasa ni jukumu lake yeye mwenyewe aweze kushawishi wabunge ya kwamba wajue wakati walienda bungeni walienda kwa maslahi ya mwananchi, si kwa maslahi ya serikali, sababu mwananchi ndiye aliweka bunge pale.
Hayo yakijiri, serikali imetakiwa kupunguza matozo ya juu yanayotozwa wakati wa shughuli za masuala ya ardhi.